Sababu ya saba kwa nini maombi yetu hayajibiwi ni kukosa huruma kwa wahitaji. Tunajua kwamba Mungu huchukizwa na moyo usiojali maskini na wahitaji. Mungu huchukizwa na huo moyo. Kwa hiyo maombi ya mtu asiye na huruma yanapotea bure, kwa sababu moyo wake hauko katika upendo wa Mungu. Kwa hiyo ili Mungu akusikie, lazima uwajali maskini na wahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 21 mstari wa 13, Biblia inasema kwamba aliyeziba sikio lake asisikie kilio cha maskini, naye atalia wala hatasikiwa. Maana yake wewe hauwezi kusikiwa kwa sababu hiyo, umeziba masikio kwa wahitaji. Mtu anakuambia naomba nisaidie nauli 500, naomba nisaidie sijala tangu asubuhi, naomba nisaidie nina changamoto fulani, na ukitazama kabisa unaona ni mtu ambaye yupo katika hali ya uhitaji, lakini umeziba sikio lako, hutaki kumsikia, halafu nataka Mungu akusikie wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 19:17 anasema kwamba ukimkopesha maskini umemkopesha Bwana, naye atakulipa kwa jambo jema. Maana yake kuwatendea sasa hao maskini wema ndiyo solution yako sasa. Kwamba uanze kuwatendea wema hao maskini na wahitaji, kwa sababu kwa kufanya hivyo unamkopesha Bwana. Kama umemkopesha Bwana atakulipa kwa kila tendo jema ambalo umelitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unahisi kwamba ni mara nyingi umeziba masikio yako kwa ajili ya wahitaji, kwa ajili ya maskini, sasa unataka kutubu ili maombi yako yasizuiliwe kwa sababu hiyo, ungana na mimi kwa kufuatisha maneno haya. Sema: Bwana Yesu, niondolee moyo mgumu na unisamehe kwa kila mara nilipopuuza walio katika hali ya uhitaji. Nijalie macho ya kuona na mikono ya kusaidia, katika jina la Yesu, amen. Kiri sasa kwa imani. Sema: nina huruma ya Kristo, nina wajali maskini na wahitaji, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, maombi yangu hayatazuiliwa tena. Amen. Barikiwe.